Hakikisha kwamba kodi zimezingatiwa na hasa hasa ukipita kwenye masuala ya red carpet bana, haya lazima upendeze kama Kibonge wa Yesu alivyopendeza. Yaani mpaka nilikuwa nimekusahau.
Bana, nashukuru sana na imekuwa njema kukutana kwa mara nyingine tena. Yes, yeah.
Bana, nini hasa kimekupa leo hamasa tukizingatia wewe ni minister, Bella Kombo ni minister pia? Nini kimekupa hamasa leo kufika
Kitu kikubwa sana kilichonipa hamasa ni ibada, lakini mbali na ibada mtumishi Bella Kombo ni mtumishi wa Mungu ambaye ananibariki sana sana kupitia nyimbo zake nyingi ni zinanihudumia. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisimuliwe wakati nina uwezo mkubwa wa kufika pahali pale na kukiona na kuhudumiwa moja kwa moja.
na kukiona?
Kwa hiyo nikaona ni vyema na mimi nikaja kushiriki pamoja ibada hii. Yes.
Bana, moja ya vitu ambavyo ulivifanya pale Twenzetu kwa Yesu, sikuamini bana kwamba mziki wa Singeli unaweza kuwachezesha watumishi wa Mungu na wakaelewa. Hongera sana kwa hilo kwanza mzee.
Bana, nashukuru sana, namshukuru Mungu kwa kutupa mafunuo kila itwapo leo.
Haikupi changamoto kwamba mziki unaimba gospel afu unaimba singeli, singeli mziki wa mtaani na nini?
Haikuwa rahisi kwangu pia kufanya mziki wa namna hiyo, lakini mimi ni chombo na ninapata uongozi kutoka kwa Mungu. Kwa alivyonipa kibali cha kufanya aina ya ule mziki na kupitisha neno lake kupitia mziki wa Singeli, mimi nikasema mimi ni nani? Kikweli haikuwa rahisi kukubali kutokana na mimi muziki ambao nimezoea kuiimba tofauti na mziki ule, lakini nilivyoimba kumepatikana na impact kubwa sana. Watu wengi wa Uswahilini wamemjua Mungu kupitia mziki huo, kwa sababu ninaamini walikuwa hawafikiwi vile ipasavyo, lakini kupitia mziki ambao wanaupenda wakipitishiwa neno la Mungu, wengi wanampatia Yesu maisha yao.
Okay.
Yes.
Yeah, mimi nikupongeze sana na tumeona pia uliimba kuna piano lile limefanya vizuri sana na nini kwa hamasa la neno lako la hamasa la mwisho kabisa kwa vijana ambao wanataka kufanya hii na muziki alafu wanaogopa ogopa na nini?
Yes, wakati sahihi ni sasa kumtumikia Mungu. Usibaniwe na mipaka, usibaniwe na mazingira. Ili ufanye vizuri, msikilize Mungu anasema ufanye nini kwa nyakati gani, hakika utafanikiwa. Yaani ukikutana hata na vikwazo kwenye hicho kitu, kwa sababu Mungu alikwambia itakupa tu amani, utaona kwamba they don't know ambaye amenituma. Yes, yeah.
Bana, thank you for your time brother.
Nashukuru sana.
Ukahudumiwe vyema mzee.
Amen. Amen.
Amina bro.
Shukrani sana.
Shukrani sana.